Lakini jana kuna mzee mmoja aliniambia, nakupa historia, Yanga ndiyo taasisi ya kwanza ya Watanganyika, kwa maana ya Watanzania wa leo, inayohusisha mambo ya kimichezo kufanya uchaguzi Januari 1936. Mabibi na mabwana, taasisi hii ilianza kuchagua viongozi wake. Tujipigie makofi kwa historia ilizungumzwa kama hiyo. Leo ni mwendelezo tu kwa yale ambayo wazee wetu waasisi wa klabu hii waliyafanya. Tuna historia kubwa na taifa hili, tumepigania uhuru wa nchi hii, lakini tukasimamia misingi ya kujenga taifa la Tanzania. Young Africans unapoizungumzia, unazungumzia taasisi kubwa zaidi ya kispoti East and Central Africa yenye washabiki halali milioni 20 ndani ya Tanzania. Piga makofi kwa mabingwa mara 28 wa nchi. Na wale wenzangu, ndugu zangu, ambao kama unadhani kipindi hiki si kizuri kukaa pembeni ya TV ukiwa nyumbani, zima TV au badilisha channel, kwa sababu tutafurahi baada ya uchaguzi, tutawakera na kuwaudhi. Na nimeambiwa hapa na CEO wagombea wote sasa nyinyi mshavuka katika wajumbe wa staff, mnaomba kura, wagombea wote tukae pale na wagombea wenzenu. Tunataka leo sio tu haki ionekane imetendeka au haki itendeke, ionekane maradufu kwamba imetendeka. Demokrasi ndani ya Yanga ni sehemu ya utaratibu wetu wa miaka na miaka. Wagombea wote, mzee Mwakalekela hujagombea kumbe? Haiwezekani bwana. Umechomoa? Umechomoa beti. Kaka yangu tupa hela nasubiria wewe, nimekukabidhi kijiti chako. Nipige maneno kidogo. Kuna kitu wanayanga mwelewe. Tuna pressure kubwa ya matokeo ya kwenda vizuri mwakani kwenye Champions League. Na nilikuwa nasikia sera za wagombea zote, nikawa nawatania, nawaambia sikilizeni wagombea, tujengeni uwanja tutafurahi sana, tutengenezeni miundombinu tutafurahi sana, mtakuwa mmeweka historia. Nendeni mkaijenge Yanga kubwa kiuchumi na kibiashara, tutafurahi sana. Lakini yote yafanyeni kwa watu wa Yanga wanataka jambo moja kubwa, wanataka furaha ya matokeo, wanataka result. Jenga uwanja Old Trafford, mimi mshabiki wa Manchester, tuna uwanja una capacity 70,000, lakini sasa hivi Manchester ni shamba. Kwa hiyo wagombea, tujengeni viwanja, hatukatai, lakini wanachama hawa, wajumbe hawa, wananchi kule wanataka dakika 90 kumpasue mtu tu, ndio furaha yake. Mengine hayo yote tutagombea na kufurahia. Kwa hiyo niwahakikishie, kwa hizi sura zinazogombea leo na sera zao itakufa jiji nchini. Na leo nimeambiwa baada ya mkutano kuna surprise, jiandaeni kwa surprise. Sijasikia bado baada ya mkutano kuna surprise. Yanga kubwa sana. Yanga kubwa sana. Sasa mzee Mkuchika, wewe ni mzee wetu na mwenyekiti wa Board of Trustees.